Mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.
Siku Jumapili namtafuta Mungu kwa bidii. Huyo Mungu amemtuma Musa, amemtuma yule nabii wa Agano la Kale, amemtuma kwenu. Sasa msikilizeni huyo kama kweli mna Mungu.
Na ikatumwa special Tanzania, kwenye mataifa yote Tanzania.
Ehe, ni special. Maana mwanzo mlimsikia Israeli, alikuwa Israeli.
Yes.
Lakini leo yuko wapi? Tanzania. Sasa msipomsikiliza maana yake na nyinyi ni wanafiki, hakuna Mungu mnayemtafuta hapo. Sawa.
Nikukaribisha sana ndani ya exclusive interview. Today we have Prophet Boniface Victor from Temeke in Dar es Salaam, Tanzania, na mimi naitwa Sharpshooter. Nikushukuru uongozi wetu ambao unapatikana nchini Norway, lakini pia nyuma ya kamera yuko Mr. Swaz. Leo niko na mwenyewe mzee wa maono anaitwa Prophet Boniface Victor kutokea hapa kitongoji cha Temeke jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Na siku ya leo tunaendelea na muendelezo wa maono yake kuhusiana na mafuriko ambayo yanakuja mwezi wa 5. Na of course ametuambia kwamba kuna kitabu pia vile vile atakitengeneza kwa ajili ya tukio hili. Takriban kama wiki mbili nyuma toka ametupromise hivyo, na leo niko naye hapa, basi atatueleza maandalizi ya kitabu yamefikia wapi. Lakini katika ibada yake siku ya leo ya Jumamosi alizungumza mambo mengi sana pale madhabahuni, likiwepo swala la manabii wa uongo na Wakristo wa uongo watajitokeza katika zama za mwisho. Lakini alisema katika mkono wake yeye akiangalia na mambo mengi sana ambayo anayaona, ila mtu mwingine wa kawaida hawezi kuyaona, lakini yako mengi mengi sana ambayo itamsurprise yeye mwenyewe kwa namna moja ama nyingine. Atashangaa kwamba kijana kumbe alikuwa ananisikiliza vizuri sana. Mimi naitwa Sharpshooter, nyuma ya kamera yuko mtumishi Swaz, na hii ni Swahili Gospel. Tutembelee kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii @SwahiliGospel. Nikukaribishe sana, you are welcome. Habari ya uzima mtumishi?
Amina, amina.
Hongera kwa kazi. Ni kazi nzito, ni kazi nyepesi, kazi ya Mungu?
Ni kazi nzito lakini nyepesi.
Okay.
Nasema mzigo nira yangu sio nzito, nira yangu ni nyepesi na mzigo wangu ni laini.
Sawa sawa. Sawa sawa. Leo umekuja na msisitizo mkubwa sana kwenye ibada, ukasema kwamba mji unakwenda kuangamia, lakini nilikuwa nakufuatilia namna ambavyo ulivyokuwa ukisisitiza, ilikuwa inaonekana ni lazima, ni lazima, kitu ambacho kuna baadhi ya wengine hawaamini kutokana maono ni kitu cha imani, ni kitu ambacho kinategemea na ni personal issue. Nieleze kipi ambacho kimekusukuma zaidi leo na kuja kutuonesha kwamba kuna uhakika mkubwa sana wa mafuriko haya kuja?
Kilichonisisitiza kwamba kuja kuzungumza ni Bwana mwenyewe, kwamba tunapojaribu kutafuta au kufundisha masomo mengine lakini inakuwa anakataa, sawa, kwamba si tumetumwa kwa ajili ya Dar es Salaam tu, kuwatoa watu Dar es Salaam, kuambia watu watoke kwenye mji huu unaangamia. Atakayesikia ataokolewa, asiyesikia shauri yake, sawa. Na muda umeshaisha, sawa, kwa sababu watu wote walipaswa wamuendee Musa, yaani waje hapa kwa Musa, sawa, hapa ndio lilipo agano la nchi hii la Tanzania la Mungu, sio agano la shetani. Maana maagano ya kichawi watu wanayajua, sawa. Watakwambia agano la nchi la kichawi liko Mtwara, liko Tanga, lakini agano la Mungu hawajui.
Yes, okay.
Wamekazana katu kusema Tanzania ni nchi ya agano, ina uamsho wai. Tupe tu, yani tupe kitu ambacho kinaeleweka. Kwa hiyo kitu ambacho kinaeleweka ni kwamba Tanzania ni nchi ya agano, na hilo agano liko na mtu, yani ni mtu ndio agano, sawa. Kama unavyoona Musa wakati ule alibeba amri kumi za Mungu, sawa. Mungu alifanya agano na nani? Na Musa.
Okay.
Ukisoma Kutoka pale 2 pale anasema kwamba nimefanya agano na wewe ili kuwatoa wana wangu wa Israeli kwa sababu nimesikia kilio chao. Kwa hiyo agano la Mungu ni mtu, sawa. Anafanya makubaliano na mtu kwamba wewe utanisaidia kuwatoa watu wangu, kama alivyofanya agano na Ibrahimu, na alimpima Ibrahimu kwa mwanae, kwa anaweza kumtoa sadaka mwanae. Ibrahimu alipofanya yule jaribio akaona amefaulu. Kwa hiyo Mungu akafanya agano na Ibrahimu kwamba uzao wako utakuwa mkubwa duniani kote, watakuja mbinguni. Yaani uzao wako ni watu ambao watarudi mbinguni. Umeona? Na ndio maana alipotaka kwenda kuangamiza Sodoma na Gomora alimwambia Ibrahimu, soma Kutoka 18 pale, anamwambia, anasema nitawezaje kwenda kuiangamiza Sodoma na Gomora nimfiche Ibrahimu ambaye nimefanya agano naye kwa watu wote? Umeelewa? Kwa Mungu hawezi akamficha mtu ambaye amefanya agano lake kwa ulimwengu mzima. Amefanya na Ibrahimu, akaja akalirudisha kwa nani? Kwa Musa. Umeona?
Akaja tena mwenyewe akaisimamia kama Kristo. Sawa. Sasa amerudisha tena kwa nani? Kwa Musa, ambaye ndio mimi. Sawa?
Ambaye Musa ndo wewe.
Ndio mimi. Umeona? Ile agano limetaka kuwatoa watu katika Misri. Misri ya leo ni makanisa ya Jumapili ambayo yamemwasi Mungu, yameasi sabato za Bwana. Sawa. Makanisa yote ya Jumapili yamemwasi Mungu.
Kuna mtu kama anapata mgagaziko kwenye masikio kidogo, Musa
Ni Musa, yaani ni Musa, wala hakuna mashaka wala wasiwasi.
ambaye Musa
Musa wa agano la kale ndio, yaani Tanzania ni agano la mwisho.
okay.
Tanzania ni nchi ya agano la mwisho. Sawa. Sasa unaweza ukaniambia Tanzania ni nchi ya agano la mwisho, au Mungu anapokuambia Tanzania ni nchi ya agano la mwisho, unaweza ukaniambia hiyo agano ni nini? Unaweza ukaniambia?
Tuanzie hapo, agano ni nini
Ndio nauliza sasa, huyu anayekuwa na maswali, ana wasiwasi. Agano nini? Agano maana yake ni mtu maalum ambaye Mungu amefanya agano naye kutoka mbinguni, anamleta Tanzania.
au makubaliano?
Ehe, kwa maana kwamba wale manabii wa Israeli wa zamani wanarudi kutokea Tanzania, watatokea Tanzania. Hata Elia, Musa na Elia watakaporudi tena mara ya mwisho watatokea Tanzania. Ndio maana unaambiwa ni nchi ya agano. Israeli ilikuwa ni nchi ya ahadi, Tanzania ni nchi
Okay. Ya agano. Okay.
ya agano. Kwa hiyo nchi hii ndio ilipewa dhamana kunitambulisha mimi duniani, ili watu wajue kwamba Musa amerudi duniani, ulimwenguni mara ya pili, ili kanisa hekalu la Kristo la tatu ile ambao wanagombana huko Israeli huko kulijenga, itakiwa ijengwe hapa, sio kule. Sasa wale wanatumia akili zao, na ndio maana watapigana.
Sawa, ni Prophet Boniface. Kuna vitu umesema kwamba viko kwenye mkono wako, ukivitazama unaviona, lakini watu wengine hatuvioni. Unaweza kutuainishia ni vitu gani, Prophet?
Mimi nimekwambia mimi ndio mjumbe wa mwisho wa agano la mwisho, mimi ndio Tanzania, sawa. Kwa nchi yote iko kwenye mkono wangu, sawa. Kila kitu kiko hapa, ninajua nini kinafanyika nini na nini kinatokea. Ndio maana vitu vingine mimi mambo ya serikali huko sina muda nayo kuyaongea kwa sababu nayajua, sawa.
Okay.
Ndio maana mimi siongei ongee. Kwa hiyo vitu vingi viko hapa, vitu vingine siwezi nikakwambia. Sawa.
Unakuwa unavijuaje?
Mimi tu mimi najua. Mimi najua. Mimi najua sijui, yaani hii nchi maana yake iko mikononi mwangu, na ndio maana niwaambia msipokuja hapa kunisikiliza, maana yake ili mji kama mna uchungu na huu mji, sawa? Mna uchungu na mali zenu, maana yake lazima mje hapa ambako Mungu ameweka agano lake, ambapo agano lake hilo ndio maana ndio Tanzania, maana yake amenikabidhi nchi, maana yake mimi ni agano la Mungu, nimefanya na Mungu kwenye nchi hii. Kwa hiyo lazima watu wote wafanye nini? Wafike hapa. Wakishafika hapa ndio tunasema na Mungu, Bwana, watu wako waliowaita kwa jina lako hawa wamejinyenyekeza na kuja kwako. Sawa, wamejinyenyekeza na kuja kwako. Kwa hiyo tunazungumza, atatupa majibu. Lakini kwa sababu watu wameshakataa na sisi tumesha kazi ya kusambaza tumemaliza, ndio maana tumeambiwa tuandike kitabu, kwa maana tumeshamaliza sehemu yetu. Sasa hukumu imeshapita, muhuri umeshagongwa, kwa maana watu hawasikii na hawawezi kusikia. Ndio maana tumeambiwa tuandike kitabu, kwa sababu mafuriko yakitokea, shida ikitokea, tutasema mbona China imetokea, mbona Marekani, mbona Brazil imetokea, hamna lolote. Huyu alijua tu kwamba itatokea, akaanza kusema tumfuate Yesu. Sasa ndio maana tumeambiwa hivi, tuandike kukomesha hayo maneno, tuandike kabisa kwamba tuna uhakika na tunacho kizungumza na tulichotumwa, na tunakuandikia kabisa kwamba mji utaangamia, ili ukileta maneno yako kwamba hamna, hivi ni wakati wa matengenezo, ni wakati wa marekebisho, ni wakati wa nini, wa tabia nchi, maneno yako yote hatakuwa na nafasi hapa, kwa sababu tumeshatumwa mwaka mmoja kabla Tanzania ya Dar es Salaam haijaangamizwa, na tunaandika hicho kitabu, sawa, kabla haijaangamia, kwamba mwaka huu unakwenda kufa, sawa.
Okay. Kuna swali najiuliza kwenye kichwa changu linanijia mara kwa mara, japokuwa sijatembea kuona baadhi ya miji mingi ulimwenguni, kutembea baadhi ya nchi nyingi ulimwenguni, sio mtaalamu wa matembezi sana, lakini inasemekana kuna baadhi ya mataifa mengi ama kuna baadhi ya nchi nyingi sana ambazo maovu, dhambi zinafanyika huko, wanasema hata Tanzania yenyewe haioni ndani. Kwa nini likofi ilije Dar es Salaam
Yaani hivi, yani kitu ambacho hujaelewa, maana yake hivi, Mungu ameweka agano lake, amemtuma mjumbe wake wa agano la mwisho kwenye nchi hii, sawa, na ili ajulikane yule mjumbe, sawa, kuna watu wanatakiwa wamtambulishe ulimwenguni kote, na watu hao ni kanisa ambao liko Tanzania.
in Tanzania
Kwa maana nyinyi mnasali kila siku Jumapili, mnamtafuta Mungu kwa bidii. Huyo Mungu amemtuma Musa, amemtuma yule nabii wa agano la kale, amemtuma kwenu. Sasa msikilizeni huyo kama kweli mna Mungu.
na ikatumwa special Tanzania kwenye mataifa yote Tanzania?
Ehe, ni special. Maanake mwanzo mlimsikia Israeli, alikuwa Israeli.
Yes.
Lakini leo yuko wapi?
Tanzania.
Tanzania.
Sasa msipomsikiliza maana yake na nyinyi ni wanafiki, hakuna Mungu mnayemtafuta hapo. Sawa. Kwa hiyo kama yeye Mungu ameweka agano lake hapa, sawa, maana yake msiposikia mtapata adhabu kubwa sana kuliko mataifa yote, kwa sababu nyinyi ndio mlipewa upendeleo.
Okay.
Umeona?
Kwa upendeleo ndo ambao sasa kwa sababu mnauharibu unakuja kwa hukumu.
Ndio inakuwa adhabu kubwa.
Okay.
Umeona? Kama Musa alivyotumwa kwa wana wa Israeli, wana wa Israeli walikuwa wanapata tabu. Mungu akasema nimewakumbuka, fanya agano na wewe ndio watoe. Sawa. Sasa basi wale wana wa Israeli wangemkataa Musa. Wakati wanamuomba Musa, wanamulilia wewe, wanamuomba Mungu, wanamulilia Mungu kwamba mateso yamezidi Misri, wamechoka mateso ya Misri miaka 400, si ndio? Sasa Mungu amesikia kilio chao, amemtuma mtu. Wangemkataa Musa, nadhani mateso yale yangepungua au yangeongezeka zaidi?
Sawa Prophet. Kuna kipindi pia umeongelea pale swala la kwamba kuna kipindi ulimuomba Mungu. Ulimuomba Mungu lakini unasema kwamba ulichokiomba kilikuwa ni kitu ambacho yani hakikuwa cha msingi sana. Yaani kwa nini uliomba na kwa nini uliomba kitu ambacho si cha msingi na kilikuwa ni kitu gani?
Kwa sababu wakati mimi ninajitambua toka ninafanya huduma, ninajua kwamba mimi ni nani, lakini sikuruhusiwa kusema. Kwa hiyo ilikuwa imewekwa fumbo ili watu wenyewe wafanye nini? Watu wenyewe watumie hekima kujua kwamba huyu mtu ni nani, lakini watu hawakujua hilo. Sawa. Kwa hiyo sasa nikasema ili watu wajue, Mungu unipe uniruhusu kufanya jambo kwenye nchi, niwatangazie kwenye nchi ili ikitokea wajue, kwa sababu kwa kusikiza tu ninavyohubiri na ninavyoshuhudia matendo yako makuu hawaelewi. Umeona? Sasa nilichokuwa nimekiomba mimi kwa wakati ule niliona ni cha maana sana au ni kikubwa sana, kumbe ulikuwa ni ujinga tu, kitu ambacho hakina maana. Yaani kwamba ningesema hata kama ingetokea watu wasingejua Mungu, yani maana yake watu wangeona ni cha kawaida sana, wasingemtukuza Mungu.
Kilikuwa kitu gani hicho?
Hicho sitakwambia.
Prophet.
Ile sitakwambia kabisa.
Prophet bana.
Yaani sitakwambia. Yaani kwa kuna uonevu ambao unafanyika kwenye nchi hii, sawa?
Prophet. Okay. Okay.
Sasa ili kuwaonya katika ule uonevu, kuna jambo ambalo nilitaka lifanyike, sawa? Kwa watu ambao wanafanya uonevu, sawa, kuwaonea watu kwenye nchi kwamba wao ndio wao, wao ndio miungu, wao ndio nini. Nilitaka Mungu sasa niruhusu kufanya jambo ili kuwanyosha, sawa. Mungu akasema sasa, kwa sababu ilikuwa ni kwa ajili ya vitu fulani fulani, watu fulani fulani, hiyo ilikuwa kwamba bado haileti
Yaani tija.
tija. Lakini sasa kumbe mimi nilikuwa tu nimewahi hilo jambo kulitaka, lakini kumbe Mungu tayari alikuwa ameliweka kwenye program.
Ratiba.
Kama kwamba kuna wakati wa kujitambulisha. Utakapotaka kujitambulisha, utakaporuhusiwa kujitambulisha ndipo utakuwa utaamuru sasa, utapewa ruhusa za kuamuru wapigwe, wasipokusikia wapigwe, ndio wakati huo utakapofika. Ndio sasa hivi ndio imefika.
Sawa Prophet. Tumalizie kwa haya machache. Sasa hivi tumebakiza mwezi mmoja kabla ya kuingia 2024. Ambapo baada ya huo mwezi mmoja tumebakiza miezi kama mitatu hivi kuelekea mwezi wa 4, ambapo ndo maono yako anasema kwamba ndo tukio linakwenda kutokea hilo la mafuriko. Hadi sasa hivi Prophet, mali gani na mali gani ambazo wewe uko nazo na mali gani na mali gani ambazo tayari wewe umeshazikabidhisha kwenye mikono ya watu, yani umeshazigawa kutokana na kujiandaa na 2024?
Mali gani? Mali ambazo ninamiliki sasa hivi,
Mali ambazo unamiliki sasa hivi toka uwepo hapa Dar es Salaam, kwa hapa Dar es Salaam, kwa sababu ndio eneo lenyewe ambalo linaenda kutokea athari. Vitu gani ambavyo labda umeshaviokoa wewe unasema kwamba hivi mimi nimesha na nimebaki na hiki na hiki na hiki na hiki ambavyo pia nitavigawa labda baada ya siku kadhaa?
mali mimi sina vitu vingi, sawa.
Yeah.
Vitu vyangu ambavyo nilikuwa navyo ambavyo nimetoka navyo, nilitoka navyo Bukoba mwaka jana, nimevirudisha Morogoro, nimepeleka Morogoro. Kwa hapa nibaki na vitu vichache tu, umeona.
Yeah.
Nyumba ambayo ilikuwepo ndio ishapigwa bei, yaani ishapata mteja zamani, ishauzwa,
Umeuza. Wewe ndio umeuza mwenyewe.
ndio nimeuza Mbagala huko, umeona.
Nyumba ilikuwa maeneo gani?
Hata makaratasi au hata makaratasi ningekuonyesha makaratasi nimeacha Morogoro.
Umeuza. Okay.
Kwamba nyumba imeshauzwa, kwa hiyo sina kitu hapa, niko mimi kama mimi. Kwa hiyo hapa nikiondoka naondoka mimi na begi langu, sibebi kitanda wala sibebi si sofa, si kwa sababu vitu vingi nimeshavihamisha. Kwa hapa nimebakia tu vichache ambavyo niko navyo kwa muda huu, ambavyo nikiondoka hakuna ulazima wa kuvibeba.
Nyumba umeuza kwa kiasi, kwa thamani ile ambayo uliojengea, au umeuza kwa thamani ya kutupa, yani thamani ya chini kabisa, ili tu kuikabidhisha huko?
Nyumba imeuzwa kwa thamani yake, kwa thamani yake imeuzwa.
Okay. Na ulimuuzia ukumwambia unauza kwa sababu zipi?
Hata ukimwambia hawezi kuamini, kwa sababu tusiamini.
Okay. Okay.
Hata wanasheria tumeenda pale wanasheria, mimi nikawaambia niwaambia, tumewaambia huu mji unaenda kupotea, na ndio maana umeona unauza, lakini nyinyi kwa sababu na yeye ndio wale wale tu hawaamini, wanaona kama unachekesha, unaona hadithi tu.
Wanasheria wao wanasemaje? Unaona kama ni hadithi. Okay.
Naambia mimi nyumba hii inauzwa kwa sababu kuna balaa linakuja, kwa hiyo badala ya nyumba ipotee iharibike, Mungu ameamua nipate kidogo.
Sasa hakuna ndugu labda pengine ambaye alitaka labda kupinga kwamba kwa nini unauza, au mtoto au wife au vyovyote vile, mtu wa karibu ambaye labda pengine aliona unachokifanya sicho, unakosea.
Hamna mtu aliyepinga kwa sababu ni Mungu aliyeamua. Kwa hiyo Mungu mwenyewe aliwafanya na wao kufanya nini?
Sasa. Okay.
Kukubali hilo jambo.
Yeah.
Kulikubali. Na hata ndugu wenyewe nao tumewaambia, lakini na wenyewe hawakubali kuhusu mafuriko, hawakubali, wanakwambia hamna kitu kama hicho, hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo unajua nabii akubariki kwao. Kwa hiyo mimi kama ndugu nikiwaambia hawezi kunikubali. Sawa? Wanaona huyu anadanganya huyu. Lakini wakisikia kwa wengine au wakisikia habari kwa watu wengine, ndio kidogo attention itafanya nini? Akili itakaa sawa.
Sasa. Sawa. Hadi sasa maandalizi ya kitabu, wakati tunamalizia maandalizi ya kitabu yako vipi, Prophet? Maana ulituambia kwamba pengine wiki hii kitabu kingekuwa kiko tayari, lakini bado tunaona ni kimya. Hatua zimefikia wapi hadi sasa?
Kulikuwa na vita kubwa sana. Hii wiki iliyoisha tulikuwa na vita kali sana.
Vita ya
Kazi ya Mungu tunafanya lazima tuwe na mapambano. Kwa hiyo tumepambana, ndio hivyo mapambano ndio yamesababisha mpaka tumeshindwa kufanya hivyo. Tumetoa kidogo, tumechapisha kidogo tu, lakini bado hatujakamilisha. Kwa hiyo nafikiri wiki ijayo kitakuwa kimeshakamilika, tutagawa. Kwa hiyo vita ipo na ndio kama kwambia shetani hataki sisi tufanye tunachokifanya. Kama alishakuja kunizuia nisiwaambie watu kama wanakuja kuangamia, maana shetani ndo anataka watu wafe, lakini Mungu anataka watu waokolewe. Ndio maana tumetumwa kuwaambia. Umeona? Kwa shetani ndo anakaa anapinga pinga, yani anazuia zuia kwamba haiwezekani usije. Hata hivyo vitabu naona kuta vimekuta na upingamizi mkubwa sana. Unakuta sasa kwenye kompyuta unakuta vitu vinaanza kwenda wrong, umeona? Mara mafaili yanaanza kuharibika, hayaeleweki, mara hivi mara hivi, umeona? Unajua tayari hapo.
sasa.
Umeona? Kwa vitu kama hivyo vinakuwepo.
Sawa. Huyu ni Prophet Boniface Victor kutoka hapa maeneo ya Temeke jijini Dar es Salaam, ambapo kwa namna moja ama nyingine hii ni safari ambayo tunaitafuta 2024 kuelekea mwezi wa 4 hadi wa 5 ili kwenda kushuhudia kwa namna moja ama nyingine maono ambayo ameyatabiri Prophet Boniface Victor wa hapa Temeke jijini Dar es Salaam. Na kama utakuwa una la zaidi, basi unaweza uka drop comment yako hapa au sio, lakini pia kama umekwisha subscribe ni mtu wa muhimu sana kwetu. Mimi naitwa Sharp Shooter na huu ni mwendelezo wa kila Jumamosi ambapo ibada zake ndio zinakuwa zinafanyika kama jinsi ambavyo amekueleza, na ameainisha tu kwa kusema kwamba kati ya ibada za Jumamosi na Jumapili, za Jumapili anasema kwamba ziko nje ya maamrisho ya Mungu, si ndivyo?
Yeah.
Ziko ibada za Jumapili sizo ambazo ziko halali, sio?
Ibada ya Jumapili sio ibada ya kumwabudu Mungu, kwa sababu alishasema fanya kazi siku sita, siku ya saba pumzika, ni siku ya Bwana Mungu wako, siku ya Sabato ya Bwana Mungu wako.
Okay.
Ni amri nimewapeni, amri ya milele. Sawa? Amri 10 ni amri za milele nimewapeni. Kwa hiyo haibadiliki. Sabato ni Jumamosi, haibadiliki. Kwa hiyo hao ambao waliamua kwenda Jumapili waliamua kufuata watu, sio Mungu. Ya, Mungu inatakiwa watu ndio wamfuate Mungu, sio Mungu awafuate watu. Ndio maana neno lake halibadiliki. Kwa Mungu akisema akufuate wewe, kwamba nyinyi kwa sababu mmeamua kuabudu Jumapili, Mungu awafuate Jumapili, itakuwa ni dharau. Kwa sababu Mungu ndiye aliyewaumba na alishaweka agano lake la milele. Umeona? Sabato zake ni agano la amri 10 za Mungu ni milele, haibadiliki. Yaani hata akija mtu akabadilisha amri 10 zile akasema hii ya saba tutoe, ya ngapi tutoe, ndio zimesimama. Usimtamani mke wa jirani yako, usitamani mali ya mtu mwingine. Hiyo ni amri ya milele. Wewe ukitamani mke wa jirani yako umekwisha zini. Umeelewa? Ukitamani mali ya mwenzio umekwisha fanya dhambi, ni kosa. Kwa hiyo amri iko vile vile. Sasa hivi watu wanatamani, wanafanya wanavyojua, wanavaa wanavyojua, lakini hukumu iko pale pale, utaenda kuhukumiwa. Yeah.
Sawa Pastor, na ni kuahidi tu inawezekana kwa next week tukarudi na topic nyingine kuhusiana na masuala ya maadili kutokana na mambo yanayoendelea katika mitandao ya kijamii, especially kwenye mtandao wa Instagram. Sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa sana la watu maarufu kuonekana wakivaa nguo ambazo zimekuwa na yani unaweza kukuta mtu ni jinsia ya kiume, mtu maarufu, lakini anavaa nguo za jinsia ya kike. Wenyewe tunaona kama ni mtindo wa maisha, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine linaelekezwa sana kwenye swala la maadili, swala la kiimani zaidi, kwamba malezi kwa vijana na vitu kama hivyo. Tutakuwa naye hapa Prophet Boniface Victor kwa ajili ya kuja kuchambua vizuri tu kuhusiana na swala la maadili kwa vijana.
Tulikotoka mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.